Sikieni kisa hichi. Mfalme mmoja amesema, leo nikikutana na mtu yuwasema maneno mazuri nampa zawadi. Ametoka na msafara wake, amefika mahali anamuona mzee yopanda mti wa mzeituni, mti wa zeituni yopanda. Akashangaa, huu mzee yopanda mti wa zeituni. Siku zote mtu yopanda mti utakaomnufaisha ima kwa kivuli chake au kwa matunda yake, na huyu ni mzee na mti wa zeituni unatoa matunda baada ya miaka 20. Huyu hata mwaka mmoja labda amalizi kwa uzee wake. Akamuuliza yule mzee, mbona wewe wapanda mti wa zeituni wakati mti huu unatoa mazao baada ya miaka 20, hautapata kuvuna wewe? Mzee akamjibu na kumwambia, wazee wetu walipanda tukavuna sisi wajukuu, na saizi sisi wajukuu tunapanda ili wajukuu wetu waje wavune kama sisi tulivyovuna kupitia kwa wazee wetu. Basi hiyo ikamfurahisha, akampa zawadi yule mzee. Yule mzee alipopewa zawadi alitabasamu, akawa anacheka. Akaulizwa ni kitu gani cha kuchekesha? Akamwambia mfalme, mti wa zaituni unatoa mazao baada ya miaka 20, lakini huu wangu umeanza kutoa mazao leo kabla ya miaka 20. Basi tena mfalme akawa amefurahika na jibu zuri, akampatia tena zawadi. Mzee yule ametabasamu tena akafurahika. Aulizwa ni kitu gani kimekufurahisha? Asema mti wa zaituni unatoa mazao baada ya miaka 20 na mazao yake ni mara moja, lakini huu wangu kabla miaka 20 umetoa mazao zaidi ya mara moja, mara mbili saa hizi. Basi amefurahi tena akampa, kisha akamwambia bodyguard wake, tuondoke haraka, kwani mali yangu huenda ikaisha, lakini maneno mazuri hayataisha kwa huyu mzee.